Polisi wanachunguza kisa cha mauaji ya mwanamke mmoja huko Kimilili katika kaunti ya Bungoma. Collins Ngaira ameandaa taarifa hiyo pamoja na nyingine katika mseto wa matukio.
Biwi la simanzi limetanda katika mtaa wa Namehele, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya mwanamke wa miaka 61 kuuliwa kwa kukatwa na upanga kwa watu wasiojulikana. Inakisiwa kuwa marehemu Roslyn Simiyu aliuawa kutokana na mzozo wa kifamilia, mzozo uliotokana na baadhi ya jamaa zake kudinda kuhamia maeneo walionunuliwa na wazazi. Kufuatia kisa hiki, OCPD wa Kimilili Thomas Tukei ametoa wito kwa wenyeji wa Kimilili kushirikiana na vitengo vya usalama ili kuwanasa wahusika wa unyama huu. Kwingineko, aliyekuwa mgombea wa urais mwaka 2013 Jaffa Sora amekamatwa mjini Marsabit akisafirisha bangi anayokisiwa kuitoa nchi jirani ya Ethiopia. Bangi hiyo yenye kilo 445 na thamani ya takriban shilingi milioni 13 ilipatikana katika gari la mshukiwa. Hatimaye wakili Asa Nyakundi amepinga vikali mashtaka ya mauaji yanayopendekezwa dhidi yake na upande wa mashtaka. Katika kikao cha kutajwa kwa kesi yake hii leo, pande zote mbili zimetakiwa kufika mahakamani kesho kwa minajili ya kutetea hoja zao. Asa anatumiwa kwa kumuua mwanawe Joseph Bokonko kwa kumpiga risasi kifuani. Awali Asa Nyakundi aliachiliwa kwa dhamana na mahakama ya Kiambu kwa kuua bila kukusudia. Collins Ngaira, Runinga Citizen.